Info Channel. Subscribe now.
Shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Leo tutaka tupige exclusive na kinyozi ambaye ananyoa katika barber shop kubwa sana hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Unaiona hapo kwa muonekano wake wa nje kwenye bango inaitwa L White Barber Shop and Spa. Ukija hapo utapata huduma za kibabe sana. Yaani ukija hapa ukitoka utakuwa tofauti kabisa na ulivyokuja, unasafishwa fresh kabisa. Kwanza umeona ndani hiyo ukiingia pale hivyo hapo ni kibabe sana. Unacheki hata hilo chata lake hapo nini, juu kumetulia, AC kali. Ukija kwenye kochi hapo kwenye masofa unatulia, unakaribishwa na vinywaji kila aina ukiwa unasubiri hapo huduma yako, na ni huduma za kingozi sana sana na nywele, usafi wa nywele na ngozi mwilini. L White Barber Shop Mikocheni, Dar es Salaam. Na tunaambiwa kwamba hapa ndo sehemu ambapo washua wote wa mjini wanadondoka hapa, mastaa wote wa mjini wanadondoka hapa. Pana viti kibao yani wewe mwenyewe na wala uchelewi, ukisema tu huduma yako kama kawaida. Na tunaye hapa moja kati ya kinyozi ambaye ananyoa hapa, anaitwa Baraka. Braza, mambo vipi?
Ya poa, ni aje mzee?
Kama kawa bana, huu unyamwezi una muda gani hapa L White Barber Shop?
Kama kawa.
Maana watu wengine wanaweza kusema ah, mbona kama jambo jipya hivi, watu wengine hawaelewi gomba lilianza lini.
Ya, bwana, L White Barber Shop ina miaka kama 2 na 3 inaenda. Yes.
Na mmefanikiwa kuteka washua wote, mastaa wote, siri ni nini?
Ya asili ni ufanisi tu wa kazi mzee. Ya Gangana mwenyewe anajua ni ufanisi tu wa kazi, kujituma, unafanya kazi kwa bidii, unajua huyu mtu ni star, anatakiwa nimnyoe vipi, unamshauri, unambadilisha fashion au kama anapenda fashion yake ile ile unaiboresha. Sio mastaa tu, musician wengi, viongozi wa taasisi, mawaziri, wabunge, hii ndio sehemu yao, ni uhakika 100%.
Ni uhakika. Ukiacha mbali ile mtu kutoa tu nywele hivi, na huduma gani nyingine ambazo utakutana nazo akija hapa?
Ya hapa kuna facial, kuna massage, kuna full massage, kuna half massage, kuna pedicure, kuna manicure. Ya kuna vitu vingi tu, vitu vingi mzee.
Mtu akisikia kama hivyo washua, wakurugenzi, mabosi, mastaa, mtu anaweza akasema pana gharama na hii sehemu ni special kwa ajili ya watu wao, ama mtu yoyote anaweza akaja na kwa gharama kawaida.
Ya hapa gharama ni kawaida tu, ni kawaida kabisa, watu wasiogope. Mtu yoyote akija ananyoa, gharama ni kawaida mzee baba.
Na vipi, ni wazawa tu au kuna nafasi hadi watu wa nje pia wanakuja kunyoa?
Ya hapa ni watu wa aina zote, watu wa nje wanakuja kwa wingi, ya watu kutoka China, India, watu wengi tu wanakuja, watu wa nje, sio wazawa tu, watu wa aina yote wanakuja hapa.
Na huduma zenu mnaanza kutoa saa ngapi mpaka saa ngapi?
Ya hapa ofisi saa 2 kamili iko open, mambo yote yameshakamilika fresh, madada wanawahi asubuhi sana kwa ajili ya usafi. Saa 2 kamili then ofisi inakuwa iko wazi kabisa. Ya mwisho ni saa 4. Ya saa 4 usiku.
Usafi wa vifaa vyenu, maana watu wanahofia magonjwa ya ngozi nini.
Ya usafi ni kama hivyo unavyoona, sterilizer zipo mashine kule za miguu, vitu vyote hivyo, yani vitu kama unavyoona, sterilizer ipo on. Hiyo na sterilizer kwa muda wa lisaa zima.
Kwa vifaa kwa kifupi vipo?
Vifaa kwa kifupi, vifaa hamna tatizo yote, vifaa viko poa, usafi. Yani point ya kwa kitu fulani cha msingi kwenye ofisi ya L White Barber Shop ni usafi. Ni usafi wa mazingira, usafi wa mtu anayekuhudumia, usafi wa kila kitu. Usafi tunazingatia sana.
Sasa tunataka pia tukufahamu kidogo, shughuli zako wewe umeanza lini hasa na umefanya labda umepita wapi na wapi Bwana Baraka?
Ya shughuli zangu mimi kwanza nilianzia Arusha pale. Nilianzia Arusha pale kuna barber shop moja miaka kama 10 iliyopita ilikuwa inaitwa iko Triple A pale. Nilianzia pale then nikaenda Zanzibar nikanyoa miaka ile. Ndio ilikuwa vinyozi wa kwanza pale Zanzibar. Then nikatoka hapo nikaenda Maputo ya Mozambiki nikafanya kazi kule Nigeria, wa Nigeria wengi. Hapa da salon nyingi tu nimefanya Sinza, Kinondoni, Sehemu nyingi tu mzee, uzoefu nao mwingi sana.
Kwa nini unahama? Maana mpaka nimesema Msumbiji nini? Kwa nini unahama hama?
Bado nilikuwa sijampata mtu na bado nadhani ni maslahi tu, bado nilikuwa sijapata ile sehemu sahihi, yani kwamba ofisi iwe kubwa, watu ninyoe watu aina zote. Yeah.
Kile kitendo cha kutoka hapa Bongo kwenda Msumbiji huko, eh? Mtu alikwambia wewe njoo kuna saluni huko ama ilikuwaje?
Yeah, nilipata connection moja hivi, kuna rafiki yangu mmoja pale Mbezi nadhani, Mbezi ya ndo alinistua akaniambia, bwana bro, mbona wewe uko fresh sana bwana, kuna Mnigeria amefungua ofisi bwana Maputo, njoo ongea naye bwana, au kama mimi nitakupa namba yake utafanya mawasiliano naye. Na ni kweli akanipa namba yake, nikaongea naye Nigeria, nikamwambia bwana mimi niko hivi na hivi, akanikatia pasipoti, kanitumia nauli, nikaenda nikafanya naye kazi kule.
Na huko pia kimekutoa kwa sababu maslahi yalikuwa madogo ukarudi Bongo.
No, huko kujanitoa maslahi. Kuna sehemu ambayo tulikuwepo, ile ni sehemu ambayo kidogo watu walikuwa wanajishughulisha na biashara ya madini. So sasa wenyewe serikali ya kule wameona kama kuna watu wanatumia yani wanauza madini yao bila ruksa au kinyume na sheria zao wenyewe, wakaamua kututoa eneo lile. So yeah.
Ulitimuliwa kwa
Hey, anaweza kusema leo tumetumuliwa, unajua maisha mzee, siwezi yeah. Yeah.
mastaa gani ambao wanakuja hapa sana sana wanadondoka hapo, hususan labda wana muziki wana michezo hivi?
Ya mastaa wanaokuja ni wengi kiufupi. Clatous Chama, mwanangu anakuja, Pascal Wawa, anakuja nani huyu wa Yanga, nani, wengi tu, wengi tu musician kina Nick, ya Nikki wa Pili anakuja, Damian Solo anakuja, wengi tu mapresenter kama wewe, kina Masud Kipanya, kina
Muziki kina nani? Yaani mfupi sehemu fulani ya watu fulani hivi, si ndio? Yeah. Na kwa mfano umemtaja Chama hapa, tuzungumzie Chama hivi. Akija mnapiga story gani? Hawa ni mtu fulani wa kuchuna tu, unamnyoa yeye anasema zake.
yule bwana mshikaji kwanza ni mstaarabu, la kwanza. Kwanza ni mstaarabu, ni mtu ambaye anapenda story, lakini waga mimi nikija anambia kaka vipi bwana, inakuwaje bro? Anipigia simu bwana, nakuja, anambia fresh njoo bro. Anakuja, anamnyoa fresh. Sometimes namwambia bwana nikubadilishe fashion, anambia kaka hii kwani ndi nayo hii. Alafu mara nyingi anakuja sana wakati wa game akicheza. Anambia basi fresh bwana, nataka leo ukishinda goli nione nilivyokunyoa unavyopendeza. Anacheka. Ni mtu sio mtu wa story sana, lakini ni mtu ambaye yuko poa.
Kwa hiyo ile style yake kama punk fulani hivi, eh? Alitoka nayo huko ndo umekuja umeendeleza na ukimshauri labda change umpige kidogo kama Wawa hivi.
Kuchenchi ya pendelea. Yani ndio ile ndio nimeiboresha yani. Na ndio maana napenda sana kuja, maana nimeiboresha, anapenda yani. Yeah.
Mtu fulani ma story fresh tu.
Fresh. Fresh tu, mtu wa story, ana noma, yeah.
Vipi umetaja naona list ya wachezaji wengi wa Simba wanashuka hapa, hata kina Wawa kile kiduku chake nini unakiendeleza?
Kina kiendelea design kidogo bro, yule kama ana kipara, kwa hiyo tunakibembeleza yani. Yeah. Yeah.
Vipi hao jamaa ni wachezaji wa timu kubwa tu. Na vipi unashabikia Simba ama ni wewe ni timu pinzani?
Mimi nashabikia timu ambayo inafanya vizuri mzee. Kwanza ni mzalendo, Simba ikiwa napambana nje inapeperusha bendera, nashabikia Yanga. Mimi ni mzalendo kiufupi bro.
Wewe sio mtu sana wa mastori ya mpira, pamoja na kuona watu wa mpira wanakuja kunyoa hapa na maana. Sio mtu sana wa mastori za mpira.
Sio mtu wa story ya mpira, lakini nafuatilia. Fuatilia hata Manara akija hapa ananitaniaga, tulikuwa tuna uniform zetu fulani hivi rangi iko, mbona mnavaa hizi bwana? Ambia bro tubadilisha bwana. Kwa hiyo tumebadilisha.
Uniform fulani zilikuwa za Kiyanga Yanga.
Kwa tukachange tukaa zipo kuna Yanga na Simba. Si unajua Manara bwana.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapa watu wanaondoka hapo, so sana labda washua hao wa taasisi mbalimbali wanasemaje? Wanakuja tena ama mara nyingi mtu mara moja anaondoka zake hivyo?
Bwana, tunachoshukuru Mwenyezi Mungu huwaga wanarudi tena. Huwaga wanarudi tena, na pia natumia nafasi hii ya kuambia watu wengine waje wajionee, wasiogope, bei zetu ni kawaida, mtu yote anakuja namhudumia safi kabisa.
Unafikiri kitu ambacho kinasababisha nyinyi mpate wateja wengi wa aina hiyo ni Nini? Maana barber shop nyingine pia zina huduma kama hizo.
Mimi nadhani ni uaminifu kwenye kazi na kujituma na ufanisi. Unajua kuna ofisi nyingine ukienda da, yani brush ziko hivi na hivi, yani kunyoa mwenyewe ile. Kuna watu wengine hawawi serious kwenye kazi zao. So hapa mimi nipo na wenzangu madada, tunatimiza wajibu wetu, ina maana kufanya kazi kwa kujituma, kwa hiyo ofisini, kufanya kile kitu ambacho anahitaji mteja. Ndio swala kubwa ambalo tunalizingatia hapa, ndio maana wanarudi mzee. Yeah.
Na mnatoa ushauri kwa wateja kutokana labda na nywele zake zilivyo na ngozi.
Yeah, tunatoa ushauri sana, nywele ya uso kama na mafuta na nini, tunatoa vizuri kabisa. Yeah.
Watu ukifuatilia wanapenda kunyoa mitindo ya aina gani sana sana?
E bwana, hapa tunanyoa mitindo ya aina yote, lakini hapa hatuko ile kwenye unani sana, dugudugu sana, lakini yeyote atakayetaka kunyolewa ananyolewa. Si kama hivyo chama unaona kiduku chake kile. Tunamnyoa kama vile kwa mtu mwingine ambaye anaweza kutaka vile, lakini wengi wananyoa tu mitindo ya kawaida, mitindo yote tu yani fresh tunafanya. Yeah.
Biashara za usafi wa nywele hivi na ngozi barber shop zimekuwa nyingi sana hapa. Nahisi mtaweza kufua dafu mbele ya watu wengine ambao wanakuja na maboresho zaidi.
Hilo naloongea nalo pia ni point. Ni kweli saluni zipo nyingi sana, lakini ninarudi kule kule nilipoongea mwanzo, ni kujituma na kujiamini na kufanya kwa umakini au kwa uthabiti kile ambacho unacho. Ina maana uwezo ambao umepewa basi uutumie, usiwe mzito. Umepewa kitu usiwe mzito kukifanyia kazi. Lazima kama umepewa kitu basi ukifanikishe. Yeah, ndio kitu ambacho tunafanya hivi.
Tuambie ule usalama wa kufanya zile scrub. Maana wengine wanasema scrub bwana za kwenye barber shop sio poa, inabidi utulie tu home kama una mke wako nani, ani huduma hizo ziwe za home tu. Si nzuri sana za kwenye barber shop.
Mimi nadhani barbershop ndo sehemu sahihi, maana mtu anajua, maana scrub ile ina nano zake. Ukipiga mara ya kwanza labda unatakiwa upige mara pili, au unatakiwa uweke nzito, uweke kidogo, unatakiwa labda ufanye kwa taratibu au kwa nguvu. Nadhani hapa ndo sehemu yake sahihi, maana huyo anayekufanyia anajua, ndo taaluma yake. So ukisema watoto wakufanyia nyumbani, ushangamana scrub ukifanywa sana nayo pia inakuwa ni tatizo. Na maana unaweza ukatoka vipele ukazidisha matatizo. Kwa hiyo hapa
Kwa sometimes to scrub sio ile kila ukija ukisafisha sio lazima. Nyoa ile scrub.
yani kwamba unazungumzia kwamba mtu ukija lazima ufanye scrub. No, sio lazima. Unaweza ukaangalia wiki moja, sio lazima. Yeah, sio lazima.
Kuna saidia nini muonekano mzuri kichwani, mtu kinyoa nini, kuna faida gani?
Sijakuelewa hapo.
Mtu kijisafisha kichwani, faida zipi zinapatikana zaidi?
Kwa mfano labda ukinyoa. Kunyoa kwanza ni afya. Yani kwa mfano ukiwa na nywele nyingi sana ukinyoa, wewe mwenyewe unajiona da kweli nimenyoa, unajisikia vizuri. Kwa hiyo yani ni afya ile. Lazima unyoe, usafishe kichwa fresh. Lazima iwe hivyo yani. Kama unavyovaa nguo lazima uvae nguo safi.
Lakini kuna watu wengine wanafuga nywele zile,
Okay, ina maana hapo unazungumzia kama sio rasta.
si rasta.
Inategemea sasa unazifuga nywele unazihudumia vipi. Lakini unaweza ukafuga nywele kubwa, ukapiga shampoo kila siku, ukapiga mafuta yale ya nywele. Fresh ni fashion. Ni fashion.
Unawaambia vipi watu ambao wamefuatilia haya mazungumzo yetu hapa juu ya huduma zenu na labda kuwakaribisha, mnapatikana vipi?
Yeah. Mi watu nawaambia bana, wakaribie Eli White Barber Shop Mikocheni, tuko opposite na kwa Mwinyi. Huduma ni kama nilivyokuambia, saluni ipo, barber shop ina heshima, ni kubwa kama ulivyoiona, ni kubwa, mtu yote anakuja, kama anakuja wabunge, wanakuja mawaziri, wanakuja watu wakubwa tu wa taasisi. Kwa hiyo ina maana ambao tupo hapa tunafanya kazi yetu kwa uadilifu, tunajiheshimu, tunaheshimu watu wanaokuja hapa, tunawapenda.
Mimi naomba nawakaribisha wote waje, watu wote waje, karibisha mzee.
Mitandao ya kijamii nyinyi hamna page huko labda?
Ya page ipo, unaweza ukaingia Instagram, kaandika Eli White Barber Shop, ukatufollow. Waandika, unaweza ukatumia official Baraka, ukatufollow pale fresh. Yeah.
Bana Baraka pamoja sana brother.
Haina noma mzee, haina noma, pamoja sana.
Poa. Bwana karibu Eli White Barber Shop.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.